Ifike mahali tukubaliane na ukweli kwamba Mungu anatupa kulingana na viwango vya maono tulionayo. Talanta kwenye Biblia hazikugaiwa kwa sababu watu walikuwa wameokoka, ziligawiwa kwa sababu ya uwezo waliokuwa nao watu. Biblia inasema kila mtu alipewa kulingana na uwezo wake. Sio alipewa kulingana na maombi yake. Alipewa kulingana na uwezo wake. Na uwezo unaozungumzwa pale sio tu uwezo wa fedha, ni uwezo wa maono, uwezo wa guts, uwezo wa daring, ability to dare. Sikiliza, mtu aliyevumbua umeme sio kwamba alipovumbua siku ile ile ilitokea. No, wanasema mtu aliyetengeneza balbu hizi alijaribisha mara 1000, ya 1000 ndio ikatokea. Tafsiri nyepesi ya hiyo ni kwamba when we try and try and try, one day it will work. Kinachofanyaga isitokee ni kwamba we give up along the way. Sasa ule uwezo wa kuendure in the moment of trying, umeanzisha biashara imekufa, umeanzisha hiki imekufa, ule uwezo wa kunyanyua moyo baada ya kupigwa, ile akili ndio unatakiwa uwe nayo. Uwezo wa kunyanyuka baada ya kuanguka, that's what makes people win in life. Imeandikwa kwenye Biblia, usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo mimi. Kwa Mungu anajua kuna kuanguka. Alafu anasema hivi, niangukapo mimi nitasimama. Maana kile jamaa ana determination ya kusimama. Anasema mwenye haki huanguka mara 7, alafu anafanya nini?
Anainuka tena.
Kuanguka mara 7 maana yake you fall, alafu you tried your best, ukasimama tena, ukaanguka nyingine, ukasimama tena 7 times. Na Mungu anakuambia ya 7 hauanguki tena. Anasema mara 7 tu ndio mwisho. Mimi nakutamkia kwa jina la Yesu, kwako hazitakiwi kufika 7.
Amen. Amen.
Hiyo hiyo moja inatosha, na ukisimama umesimama mazima.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
This time nimetanua uwezo wangu.
This time tanua uwezo wangu.
Nikisimama nimesimama mazima.
Kama nimesimama kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Nimesimama mazima kwa jina la Yesu.
Simama mazima kwa jina la Yesu.
Sitaanguka tena. In case nikianguka, nitasimama tena.
Sitaanguka tena. In case nikianguka, nitasimama tena.
Nina uwezo ndani yangu wa kuninyanyua kila wakati.
Nina uwezo ndani yangu wa kuninyanyua kila.